Hapa kwetu tunasema kuwa mteja ni mfalme. Bila Tom bana. Boss, angalia. Wewe sio utoka mtaa hapa chini. Bas, niko na nyumba nzuri kabisa kwako wewe bana. Eh? Mimi sina mambo ya agent fee. Angalia. Kenye utanipa tu bana ni fair tu. Fair tu bana. Angalia nyumba bana. Nyumba nyingi bana.
Wewe vipi wewe?
Eh? Vipi tena?
Mbona hujielewi lakini mbona uko hivyo?
Siku tumesikizana kuwa mteja wa kwanza ni wangu mimi.
Kwani huoni mimi ndo namhudumia?
Ah bana. Mimi nitamhudumia bana.
Au sikuwa hivyo nawe, au utamhudumia, hautamhudumia.
Ah, huyu mteja ni wangu bana. Wataka one bedroom ama two bedroom boss?
Ah ah, utamhudumia.
Ha? Angalia nyumba safi bana.
Angalia huko, angalia huko boss, angalia huko nyumba ninayoitaka.
Madam vipi lakini wewe? Si utulie boss.
Nzuri nzuri.
Nyumba nyumba.
Nimekwambia utamhudumia.
Wacheni kushindana kama wenda wazimu.
Hautamhudumia.
Wacheni kushindana jamani.
Hautamhudumia.
Actually, mimi nilikuwa nimekuja kama mgeni wa Abu.
Kuendelea nini hapa? Hamuoni kama kuna mgeni? Natumai wewe ndio Mike.
Yes.
Karibu sana.
Asante sana. Nimekuja ulivyoniagizia.
Ali,
Naam. Naam.
mtashirikiana na Mike.
Sawa mzee.
Utamuonyesha utaratibu wote wa hapa ofisini.
Sawa mzee.
Mike, nifuate ofisini kwa.
Asante.
Tupeleka mbio kweli kumbe ni. Habari zenu? Huyu hapa ni msaidizi wangu mpya. Na kuanzia leo ndo atasimamia hizi nyumba zenu zote. Eh? Karibu Mike.
Habari zenu? Mimi naitwa Mike na matumaini yangu ni kwamba tutashirikiana vyema katika hii kazi. Kitu cha kusisitiza ni kwamba kodi sharti ilipwe kwa wakati unaofaa. Na sisi jukumu letu kama ofisi ni kuhakikisha kwamba nyumba tunaziweka katika hali nzuri ili muweze kuishi kwa mazingira yanayofaa.
Wacheni uongo bana eh? Yaani kila siku story ni ile ile. Wapangaji hapa wengine wetu hapa sisi tulipa kodi kwa wakati. Lakini hali ni ile ile.
Isitoshe, mimi kwangu miezi 4 hakuna maji eh? Na kodi bado mwachukua kama kawaida.
Kuja pole pole. Unajua kuna watu hapa wana arrears hata zaidi ya miezi 3.
Sasa mbona ukanileta kwa nyumba kama hii?
Wewe bana angalia tuacheze story nyingi. Wewe shika list ndio hii. Patilize hizo arrears zote ziko hapo ndani. Na ujue kwa ukifail bana itakatwa kwa mshahara wako.
Ah. Mambo vipi boss?
Poa poa.
Ndo kazi imeanza.
Wamaanisha nini? Mbona sikuelewi?
Wewe si ndio bwana Wilfred?
Ndio.
Aha. Listi yangu yasema wadai wa miezi 3, ingekuwa hivi umehama kwa hii nyumba.
Sasa ndio watakaje? Sababu wajua wanipotezea muda wangu hapa.
Namaanisha ni ulete pesa ama nyumba tuibane.
Jaribu uone. Nani dogo tutashindana sio? Eh?
Hujalipa hii nyumba tutaibana bosi. Ni nini wewe?
Yo. Maliza sasa hivi. Hmm? Unajua unacheza na nani sasa?
Mimi brother, mimi hata nilikuwa si eti ni ukweli mambo, nilikuwa nakuzungumza tu. Sasa wewe wanipigia kikweli kweli.
Ondoa ujinga hapa. Wewe.
Mike, si unielewe lakini
Bla bla, wacha bana. Wewe lete pesa. Maisha siku hizi ni kula na kulipa, ndio mtindo.
juzi nilikuwa ofisini na nikamueleza boss kuwa nitachelewa kulipa.
Story zako na bosi mimi sitaki kuingilia bana. Wewe utakunifundisha mimi kazi? Nipe pesa Jackie, mimi niko kazi bana.
Wewe una roho mbaya hivyo, ha? Mimi nilikuwa nimepatwa na msiba, ndio maana nimechelewa kulipa. Sikupenda kwangu.
Wewe wajua watu wangapi wana msiba dunia hii? Mimi mwenyewe wajua nina misiba mingapi? Fanya hivi. Wewe nipe pesa ama nitafanya mambo yangu.
Mike, si unielewe tu.
Oe. Nataka kutoa pesa huyo.
Mike, mambo gani haya sasa tena?
Chukua hii ni yangu ya kazini.
Tulia.
Mike.
Toa pesa. Watu wako kazini bana. Wewe wataka kuleta saa zote maneno maneno, vi excuses saa zote.
Shika hii. Hiyo nyingine nitamaliza baadaye.
Oe Jackie, nini sasa hii?
Si ni pesa?
Haitoshi.
Mike, mbona uko hivyo lakini? Ha?
Sawa. Sasa hii itabidi tuende nayo. Ukija ukileta hiyo balance ndio utaichukua. Alafu hatuna store ya kuweka vitu. Ni siku 14 uwe umelipa. Bila hivyo twaiuza.
Wacha kuwa na roho mbaya sampuli hiyo. Heri ungezaliwa mti basi tukuchome makaa.